NYUMBA NYINGI ZIMEBEBWA NA WAMAMA. Hata kama baba anafanya kazi anapata mshahara mkubwa, lakini mama huyu hana hata cha mshahara mkubwa, anafanya biashara vyake, yeye mama anaweza akabeba nyumba. Hebu sikiliza nikwambie, hebu mfano, ngoja nikupe mfano huu. Hebu angalia. Wababa wengi wamewachia wamama watoto, lakini mama anaweza kukomaa na watoto wake wanne, akawasomesha mwenyewe, akahakikisha wanakula, watoto wanavaa, na kazi ambayo hata ieleweki. Wengi humo leo wamelelewa na mama zao. Baba alikuacha mdogo, mama akakuchukua mwanae akakulea mpaka umepata elimu, mpaka umekuwa umesonga mbele. Mimi kwenye maisha yangu ndio maana waheshimu sana wamama. Mama, angalia baba akiachiwa watoto ndani ya siku mbili tukabeba kapeka kwa bibi yao, napeka kwa bibi yao. We bibi, we mama, chukua jukuu zako nimekuletea. Hawezi kukaa na watoto. Lakini mama akapewa moyo uvumilivu. Mwanamke ni kiumbe kingine. Kama mwanaume utamsikiliza mkeo, nataka nikwambie hivi, utafika mbali kabisa. Mimi nakwambia, shida ndoa nyingi, wanaume wengi wanavurugukiwa kwenye maisha. Utasikia nimekopa mkopo nikaangukia kwenye madeni, biashara zile, kwa sababu ukiangalia chanzo ni nini? Sawa ni mapepo, sawa inakuwa, lakini pia chanzo kikubwa, wanaume wengi, ukiona mwanaume amevurugukiwa, alikuwa amsikizi mkewe. Umekopa mkopo, deni unataka ulipe na mkeo. Umeshindwa kulipa ndo na kumshirikisha mama wa watu. Oh, mama Esther, njoo, njoo kwanza tuongee. Nini? Njoo tuongee. Hapo ndio jinyo la mume wako utaliona hadi la 36. Anaona kwamba nini kabanwa hapa, kakopa mkopo wa riba. Mama wa watu alivyokuwa na moyo mzuri anakusikiliza kwa sababu ni mkewe, ni mume wake. Anakusikiliza mmewe. Mama naye anabeba mzigo, anasema baba tutalipa. Anaenda kufanya vibiashara vidogo vidogo, vimaandazi, vitumbua, mpaka analipa mkopo. Mkopo umekula na wanawake zako wa nje, mkopo umefanya mambo yako ya hovyo, unakuja kumtwisha mama wa watu mzigo. Lakini bado tu mwanamke anaonyesha kukupenda. Wamama Mungu awatunze. Wamama Mungu awalinde sana. Mungu awalinde.